It's time for the Word of God with Prophet Pontien Peter.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mpenzi mtazamaji, mimi unayenitazama ni mtu wa Mungu, Nabii Pontien Peter, napatikana kwenye jiji la Mwanza nchini Tanzania. Tunamtumikia Mungu katika wilaya ya Ilemela hapa PPF Kiseke Sumba. Ni mahali ambako Mungu amepachagua kwa ajili ya kuleta uzima na uhai kwa watu. Injili tunayoihubiri sisi ni injili ya uamsho mpya na urejesho, kurudisha kanisa kwenye muhimili. Watu wameacha njia ya Mungu, wanafanya mapenzi yao, lakini katika nyumba hii ya Mungu utaupata uhai na uzima wa neno lake, na utafunguliwa, utastawi. Hakuna mtu ambaye nimeona amekuja kwenye nyumba hii ya Mungu ametoka kama alivyokuja. Watu wamekuja na mizigo mikubwa, Mungu ameitua, amewapa uhuru. Neema hii pale unapoiona, unapoisikia, inapokukuta, ujue Mungu amekupendelea na amekutaka uingie kwenye kusudi lake la utukufu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba, asante kwa ajili ya kipindi hiki ambacho umetupa neema tena kuzungumza na watu wako. Watu wako wanahitaji kukusikia na wahitaji kuyaona matendo yako makubwa ambayo Mungu anayatenda kila itwapo leo. Mioyo ya watu imeumia na kuteseka, watu wamefungwa na vifungo vya shetani, lakini leo nasema na mtu anayenitazama. Pengine umekaa hapo unanitazama katika mtandao wa YouTube, kwenye Facebook, kwenye Instagram. Nataka niseme na maisha yako leo kama Mungu alivyonituma kwa ajili yako. Baba, ninaomba huyu aliyekaa anasikia ninachokitamka leo na kukiomba kwa ajili yake, umpe amani, umpe na furaha, umfungulie milango ya baraka, na baada ya kusikia na kufanya kile nisemacho hapa leo kama ulivyoniagiza, aone kuchanua na kustawi kwenye maisha yake. Ninaomba anayeuguza mtoto, ninaomba aliyefilisika, ninaomba aliye na madeni, ninaomba aliye na magonjwa, kila mwenye haja yoyote, na Bwana ananitazama saa hii, umpe uzima na afya njema. Wako waliolala kwenye vitanda, wako watu wamelala katika nyumba zao, hawezi kuamka, hawezi kutembea, wana misongo, wana mawazo, maisha yao yamepigwa ni kama yameharibika. Lakini leo umeweka Mungu neno lako ndani yangu, niseme nao waweze kuamka tena na kupata ustawi wa maisha yao. Asante Yesu kwa sababu kila mmoja umembariki, kila mmoja umemwinua, kila mmoja umemgusa. Katika majira haya liko jambo umetenda kwa ajili ya watu wako. Asante Yesu kwa kuwa umetenda utukufu wako kwa damu ya Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Pale ulipo unapotazama, tumekuletea habari njema za Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu amenipa neema siku ya leo niseme na maisha yako. Mungu amenipa ujumbe katika hali ya utulivu mkubwa sana niweze kuzungumza na nafsi ya mtu ya kwamba yako majira yako unapaswa kuyafahamu. Somo langu la leo nataka nizungumzie habari ya uyajue majira yako. Watu wengi wamekuwa katika nyakati mbalimbali na katika vipindi mbalimbali, lakini wasijue namna ya mwito wao na namna ambavyo Mungu ameweka maisha yao jinsi yawe. Lakini nataka ufahamu jambo hili, na pale unaponitazama na unaponiona na kunisikiliza, ukae kwa adabu kabisa na ukae kitako na moyo wako wote uweke mahali pamoja na mimi uweze kunisikiliza, ili kile ninachokizungumza kitakuwa sehemu na msaada wa maisha yako, na utaona ni namna gani Roho wa Mungu atakavyotembelea maisha yako, na utaona namna gani Mungu atakavyokwenda kugusa haja za moyo wako. Nataka leo ujue kwamba kuna majira ya tofauti tofauti, na majira ya tofauti tofauti yanakuja kwa wanadamu, na majira yanakuja yana mlengo, yanakuja yana kusudi fulani ambalo yanalitafuta. Unaweza kuwa unaishi ukafanya jambo fulani ambalo majira yake si hayo, utaishia katika hali ya kupata hasara, utaishia katika hali ya kupata msongo wa mawazo, utaishia katika hali ya kukosana na watu, kwa sababu umetenda jambo ambalo ulifikiri ni wakati wake sahihi wa kulifanya, kumbe muda wake haukuwa sahihi. Mimi leo nataka nizungumze na wewe kwamba yako majira ambayo Mungu ameyaweka kwa ajili yako Pengine unaweza kuwa majira yako yalifika ukafanya kitu ambacho ni tofauti na vile Mungu alivyokuwa amekupa, na ukafanya tofauti. Wakati huu uko katika wakati mgumu, uko katika maswali, uko katika hali ya kusongwa sana na vitu vingi. Unajutia muda wako fulani ambao ulipita. Uliwaza kufanya vitu vya faida, pengine uliwaza habari ya kazi, ukawaza habari ya biashara, ukawaza habari ya uoe, labda ndoa, pengine umeoa, unafikiri labda ulikosea kuoa. Nataka nikutie moyo kwamba haujakosea, yale yalikuwa ni majira ambayo wewe umetenda jambo kabla yake, lakini leo nataka nikuingize kwenye majira yako. Inawezekana unaona majira yamekupita, umri wako umekupita, una miaka fulani imeenda, haujafanikiwa, umetafuta pesa kwa muda mrefu, haujafanikiwa, yani kila unachokigusa unaona kinaharibika. Nataka nikueleze kwamba hayo yalikuwa ni majira ambayo hayakuwa sahihi pamoja na wewe, lakini kwa kuwa Mungu amenipa neema ya haya masomo ninayokufundisha leo, nina hakika majira yako yatakwenda kutimilika na utauona mkono wa Bwana. Haleluya, haleluya. Nataka nielezee kwanza ujue majira maana yake nini. Majira unakuwa ni msimu, inakuwa ni msimu fulani ambao unakuwa unapita, ambapo kipindi hicho wa msimu huu unakuwa unaendelea kwenye maisha ya mtu. Kila mwanadamu kuna msimu anaoupitia, kila mwanadamu kuna vipindi anapitia, kuna nyakati mtu anapita. Sasa wakati unapita, hiyo inakuwa ni majira. Unaweza ukapita kwenye kipindi ambacho ni cha ukame, hata kama ungelima huwezi kupata mazao, hata kama ungefanya biashara huwezi kupata matokeo ya faida. Ni msimu fulani unakupitia. Lakini ukiangalia kwenye nyakati hata za uumbaji wa Mungu, kuna misimu ambayo inapita. Kuna misimu ambayo inakuwa ni misimu ya mvua. Kuna msimu wa mvua watu wanaweza wakapanda mazao. Kuna msimu ambao unakuwa ni msimu wa kiangazi ambapo ukipanda chochote huwezi kuvuna. Kuna msimu ambao unakuwa ni wa baridi, kuna msimu ambao unakuwa ni wa joto. Sasa lazima ujue nyakati tofauti, namna unavyoona Mungu alivyoweka mifumo ya misimu katika hali ya hewa, ndivyo misimu hivyo inavyokuwa kwenye maisha ya watu. Kwa mfano, kuna kipindi ambacho kinakuwa ni cha joto, watu hawawezi kuvaa makoti, hawawezi kuvaa majaketi kwa sababu miili yao inakuwa inachemka, inawalazimu watu hao kuondoa makoti, kuvaa nguo ambazo ni nyepesi kwa ajili ya kuprevent hali ya hewa ya ile joto. Lakini kuna wakati ambao unakuwa ni wakati wa mvua, watu wanatembea na miavuli wamejifunika. Kwa hiyo kwenye maisha ya watu vipindi hivi vinatokea, ila wao wanakuwa hawafahamu. Wakati ambao ni wa baridi, mtu avai koti, anavaa shati, anasumbuka. Baada anasema anaugua magonjwa ya rumonia kwa kuwa akujua. Lakini ukifahamu kwamba majira haya nitavaa koti, unavaa koti kwa ajili ya kuprevent baridi. Wakati huu ni wa joto, utaweka nguo nyepesi kwa ajili ya kuprevent lile joto. Wakati ambao ni wa mvua, utakuwa unajua nisitembee wazi kwa sababu nitakuja kuroana. Haya ni mambo yanatokea kwenye maisha ya wanadamu. Lakini leo unaweza kuwa unatembea kwenye majira yako na usifahamu namna ambavyo umewekwa na Mungu kufanya vitu ambavyo ni vya muhimu na ni vya maana, na pale ulipokuwa unasumbuka. Lakini leo nataka ujue namna ya kutembea kwenye majira yako. Kuna wakati unaweza ukasikia sauti ya Mungu au ukasikia wazo ndani yako, au mtu ametumwa tu from nowhere, hata ujui, wala sio rafiki yako wala sio ndugu yako, akawa na kitu anasema na wewe, na kumbe ndani ya anavyosema yeye kuna ujumbe Mungu ameuweka kukujulisha wewe ni saa yako ya kufanya jambo fulani. Unaweza kuona mtu anaweza kuwa anasikia habari ya kuolewa, lakini hakuna mchumba anatokea ili amuoe. Na wakati mwingine ile ilikuwa ni majira apate mchumba, ni majira aolewe, ni majira apate mtoto. Sasa nyakati zile Mungu alikuwa ameziweka yeye apate mtoto, inatokea vita pale ambayo haelewi imetokea wapi, uchumba unaharibika. Yale majira ambayo angekuwa kwenye ndoa apate mtoto hakuolewa. Miaka 5 baadaye anapata ndoa. Baada ya kupata ndoa anakaa hata miaka 10 hajapata mtoto, kwa sababu majira yaliyokuwa ni sahihi kwenye ndoa yake na apate uzao yamepita. Lakini leo nataka ujue, hata kama umechelewa kwenye majira yako, au kuna vipindi vimekupita kwenye maisha yako, au kuna nyakati zimepita haukuona faida yake, Mungu anaweza kukufanya kwa upya leo, ukaanza kuona majira yako yanarudi tena, ukaanza kuona nyakati zako zinarudi tena na maisha yako yanachanua. Kikubwa uiweke imani, muamini Mungu wetu aliye hai, na Yesu Kristo atatembea maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa unaona, wakati majira yanatembea huwa kuna nyakati sasa ambazo nyakati hizo unakuwa ni wasaa wenye kubeba dhima au hatima ya mtu. Unapozungumzia nyakati, inakuwa ni muda fulani, ni wasaa unakuwa unajongea kwa ajili ya mtu, kwamba kuna maisha yake mtu huyu yamekusudiwa kwenye saa fulani. Maana ujue kila mtu amewekewa siku yake ya kubarikiwa, siku yake ya kuinuka, Tarehe yake imeandikwa, lakini shetani huwa anakuja kuyageuza majira na nyakati za mtu. Shetani anakuwa anajua tarehe fulani wewe utabarikiwa, anakuletea vita. Siku fulani utainuliwa, anakuletea vita. Naomba unishike vizuri na unielewe kwa makini sana kwamba kuna wewe unaweza kuwa unaomba Mungu au pengine unafunga unamtafuta Mungu. Kuna vitu unaomba, kuna vitu unatafuta Mungu atende kwenye maisha yako, lakini kila unavyopambana unaona unapokaribia kwenye eneo lako la baraka, unaona kuna vita inatokea, unaona kuna marafiki zako wanakusonga, wanakuumiza moyo wako, roho yako inaumia. Tarehe zinapita, baada ya kama siku tatu unaona ile vita imeisha, amani yako imeanza kurejea kama kawaida, lakini ule mpango maalum wa hiyo siku ambayo Mungu alikuwa ameiandaa, huo mpango umeshapita. Kwa hiyo inakuwa kwako ni maumivu ya kila siku. Watu wengi wanapokaribia kwenye majira yao ya baraka, majira yako ya mafanikio, shetani huwa anainuka kuwaletea visa na vituko. Mtu mwingine anaweza kuwa yuko kwenye mtindo mzuri wa maombi na kufunga, wakati mwingine anawaza nitakuwa niko labda mahali fulani nipate huduma ya kiroho, lakini ndani anasikia uzito, anaona bora niache nisiende, bora nipotezee. Kumbe ile siku aliyopotezea ndiyo ilikuwa ni tarehe maalum yake ambayo ni Mungu alikuwa amepanga kumbariki, yeye amepishana huo muujiza. Kwa nataka mimi nikutie moyo, wakati unakuwa unapambana kwenye majira yako na nyakati fulani, unaposikia uzito ndani yako, achana nayo haya mambo, usiyafanye, usiende sehemu fulani unasikia uzito ndani yako. Pengine inaweza kuwa ni sauti ya adui imesikika ndani yako kuzuia tarehe yako ya kubarikiwa na ukapata matatizo makubwa sana. Lakini leo nataka ujue kwamba ninapozungumza na wewe hivi, kuna kitu ambacho Mungu anakiachilia hata kama uko mbali, unanitazama kwa mbali, mita ulizonazo kutoka niliko hapa ni mbali, lakini mkono wa Bwana ni mrefu, hauwezi kugusa mahali ambako mtu yuko asipate neema. Kwa hiyo mahali ulipo wewe, mkono wa Bwana utakugusa, kwa sababu mkono wa Bwana unagusa mtu yeyote mahali aliko mbali kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana tabia ya kuyajua mambo yote na kusafiri mahali popote pale. Kwa hiyo pale unaponisikia neno hili, unapolipata wewe, unakuwa unampata Mungu moja kwa moja, na Roho wake katika neno hilo anakuvuvia uwezo na neema, alafu naona kustawi na kuongezeka, na utayaona mambo yako yamebadilika katika jina la Yesu aliye hai. Nataka sasa nikupeleke kwenye maandiko, nikusomea andiko ambalo linazungumzia habari ya majira, na ili uweze kutembea na mimi, usio ukasema kwamba sasa haya mambo tutajuaje? Mimi nataka nikuonyeshe kwenye kitabu kile cha Mhubiri, ile sura yake ya 3 na ule mstari wake wa kwanza. Nataka uone maandiko haya na uyachunguze vizuri, na Mungu akupe neema wakati nasoma na ninakufafanua maandiko upate ufunuo mpya kati ya kile ninachokielezea. Kile kitabu cha Mhubiri sura yake ya 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake. Kwa kila jambo kuna majira yake. Kila jambo kuna majira yake. Naomba unielewe vizuri kwamba kila jambo unaloliona linatendeka linakuwa lina majira yake, na inaweza kuwa ni vipindi tofauti kulingana na yale majira uliopo. Kuna majira wewe ulikuwa ni mtu wa kawaida, kuna wakati ambao umefika ni majira umepata marafiki fulani, marafiki wazuri na marafiki wabaya wamekuja. Kwa nini wamekuja? Wengine wanaweza kuwa wanakuja kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako, na wengine wanaweza kuja kuharibu kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Unachopaswa kujua wewe ni kwamba wanapokuja watu kwenye nyakati zako, uwatazame kwenye jicho la pili la ndani, ambalo ni jicho la rohoni, ambalo hilo jicho la rohoni litazungumza na nafsi yako moja kwa moja, na utapata tafasiri kwenye ubongo wako kwamba jambo hili hata kama limekuja kwangu, lakini ndani yake hakuna wema, utakuja kutokea ubaya. Kwa hiyo unapoyajua hayo majira kwamba nimepata mimi urafiki lakini haukunifaa chochote, itakufanya wewe uanze kumwambia Mungu kwa ndani moja kwa moja akuepushe na mtu aliye katika hali ya uovu na ubaya, ili majira yako yasipite, kwa sababu unaweza ukapata vitu vimekuja kwenye majira yako ya baraka ambavyo vinafarakana na wewe. Wakati vinafarakana wewe, kuna baraka utazikosa kwa sababu ya watu waliokuijia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ikitokea hiyo, unaweza kukuta mambo mengi yamefanyeje, yameharibika, mambo mengine yamekwama, mambo mengine yamekosa mwelekeo kwa sababu ya majira yake. Lakini nataka ujue kila jambo lina majira yake. Nataka unielewe kwamba unaweza kuwa uko hapo umekaa, unasikia ni wakati wako, unakuwa unakaa, unapita kwenye kipindi cha magonjwa, unapita kwenye kipindi cha magonjwa, ukawa unatafuta msaada na nini, lakini unaona hakuna haueni ya afya yako kusimama. Kumbe ni kipindi kilikuwa kinapita tu, wewe upite kwenye magonjwa, Pengine kuna mambo ulikuwa unapangilia, labda uwe na biashara, utoke hapa uende kuemea, labda uende China, uende India, uende Dubai, uende Uingereza, uende Marekani kwa ajili ya kufanya biashara. Kumbe saa ile wewe unapanga biashara, kuna mpango adui ameuweka kwa ajili yako katika safari, pengine ukiwa labda kwenye boti, ukiwa kwenye meli, ukiwa kwenye ndege, ukiwa kwenye gari, labda itokee ajali, ni kipindi kinakuwa sasa unapata magonjwa. Wakati unapata magonjwa unatulia pale labda nyumbani, unaanza kutafuta matibabu ili ajali ile itakapotokea wewe uwe salama, kwa kuwa kusudi lako Mungu analokuwa ameliweka juu yako linakuwa ni pana na ni kubwa la kwenda mbali, wala si la kuishia mahali pale ambako unakuwa unaona umekwama. Kwa hiyo hata kama unaona kuna mkwamo sehemu fulani, jaribu kutafuta ndani yake kujua huo mkwamo umetokea kwa sababu gani na Mungu anaweka jambo hilo kwa nini. Sasa naomba ujue vizuri kwamba kama kwa kila jambo kuna majira yake. Kuna majira ambayo mtu anaweza kufirisika, lakini kuna majira ambayo mtu anaweza kutajirika. Kuna majira ambapo mtu anaweza akalia, kuna majira mtu anaweza akacheka. Unaweza kuona nitazama hapa wakati naongea na wewe, unaona kabisa huko kwenye msongo wa mawazo, pengine hata leo mchana haujui utakula kitu gani, lakini Mungu anapokuwa anasema na wewe leo, unajua kabisa kumbe haya ni majira yangu, ni njia tunapita, ni mlango napita, ni saa napita ya haya maumivu, lakini kuna kesho yako inayokuja ndani ya maumivu. Mara nyingi nimekuwa nikisema kwamba unapoona mtu yeyote anapitia mambo magumu sana, anapitia vitu vinavyomsonga sana, vitu vya kumtesa na kupata shida kubwa kwenye maisha yake, hatima yake inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo inakuwa ni hatima aliyoibeba, inakuwa ni yale maono aliyoyabeba, zinakuwa ni ndoto ambazo anazisikia ndani yake, ndio zinasababisha zile vita. Kwa hiyo vita zinazokuwa zinapita, unajua haya ni majira ya mimi kusumbuka, ni majira ya mimi kuteseka. Kwa mfano, nataka ujue vizuri hapa, tujaribu kuangalia kwenye habari ya maisha ya Yesu Kristo. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu, yeye alizaliwa kama mfalme na nyota yake ikaonekana mashariki inakuja kutangaza ufalme wake. Lakini tujaribu kuona alipozaliwa akufika na kuwa mfalme, ufalme wake ulikuwa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye mwili alikuwa ni mtu wa kawaida. Alikuwa anaweza kutisha dunia, kutisha wanadamu wote, na wote wakajua huyu ni mfalme na huyu ni Mungu. Lakini kwa sababu ya majira aliyokuwepo ya kuzaliwa hayakuwa majira ya kutawala. Unaweza ukawa unaona kuna wakati mpaka unajiuliza unasema, kweli kama Mungu alizungumza kwa ajili yangu nitakuja niwe maisha fulani, nitakuja niwe mtu wa aina fulani, lakini bado sijaona. Ukakata tamaa. Hapana, usikate tamaa kwa sababu ni majira yanapita, yanatengeneza mlango wa kwenda taratibu mpaka kufika kwenye ile hatima Mungu amekuwekea. Sasa Yesu anazaliwa katika Bethlehemu, anakutana na vita ya mfalme Herode. Herode yeye anatokea kuzuia habari ya maisha yake. Lakini ukiangalia huyu ni mfalme ambaye alikuwa ana mamlaka kutokea kwa Mungu, ambayo zaidi ya yote anatawala kuliko hata utawala aliyokuwa nao Herode. Lakini shetani yeye anatengeneza mkakati ili yule mtoto aolewe. Ona, kipindi kile ambacho Yesu anazaliwa ni mfalme, lakini mfalme ambaye bado anakimbia kwenye nchi yake. Ni mfalme ambaye bado hawezi kukaa kwenye miliki za kwake, kwa sababu saa yake ya kutawala ilikuwa haijatimia. Kwa hiyo inalazimu sasa, unaona anakwenda utumwani kwa kukimbia. Ingawa ni mfalme, nyota yake imeonekana, watu wamedhibitisha ni mtu amebarikiwa, wamedhibitisha ni mtu amekuja kwa ajili ya kusudi la kukomboa ulimwengu, lakini kwa kuwa majira ya utawala wake hayajafika asimame kutawala watu, unaona anakuwa katika hali ya shida, anakuwa katika hali ya mateso. Hebu jaribu kufikiria kutokea Bethlehemu kusafiri kwenda mpaka Misri, ni safari ya muda mrefu ambayo wana wa Israeli walisafiri ndani ya siku ndani ya miaka 40. Wakiwa wanatoka kwenye nchi yao wanakwenda kwenye utumwa kule Misri. Ni miaka 40 wanateseka. Yesu yeye anaanza kuisafiri na yeye kurudi kwenye mfumo wa kuteseka. Ni saa ilikuwa haijafika, lakini jaribu kuona wakati yuko Misri, yuko kwenye utumwa, yuko makimbilio tuseme. Yaani kuna jambo linatokea kwenye maisha ya mtu, anaondoka mahali alipokuwa anakwenda sehemu zingine kuiponya nafsi yake, angalau alifresh mind ubongo wake aone kama ile misongo haipo. Ni mambo yanatokea. Usije ukasema kama mimi ningekuwa Bwana ananitamani, maisha yangu anayatamani, baraka zangu anazitamani, neema yangu anaitamani, kwa nini ameniruhusu nimepitia mambo ya namna hii? Kinakuwa ni kipindi, yanakuwa ni majira ya mambo hayo. Usifikiri kama ni kulia utakaa kwenye kulia majira yote, hapana. Usifikirie kama ni hali ya umaskini kuishiwa pesa utakaa nayo hiyo hali miaka yote, hapana. Usifikirie kama unalala njaa mpaka umekosa na mavazi ya kuvaa, unahangaika, unateseka, watu wamekukataa, hakuna anayekukubali, kile unachokijaribu kufanya inakuwa ni kama mkosi, inakuwa ni kama laana. Kile unayezungumza naye maneno hata kama ni mazuri ni kama unamtukana. Usifikirie maisha yako yatakaa hivyo. Nataka nikueleze, hautakaa hivyo. Iko neema ya Ya Mungu ambayo inakupeleka kwenye majira magumu, ambapo baadaye itakuja kuvuvia uwezo mwingine tena wa kugeuza mateso yako, kugeuza maumivu yako, kugeuza msongo wako, kugeuza shida zako kuwa manukato na sifa mbele za kila mmoja atakayekutazama. Kuna watu siku inakuja watakuja kuona uzuri wako, watakuja kuona neema uliyowekewa na Mungu. Nakwambia hivi, ni matengenezo Mungu anakutengeneza. Kuna saa yako inakuja ambayo kila aliyeona wewe sio maana atakuja kuona umaana wako. Aliyeona wewe sio wa thamani atakuja kuona wewe ni wa thamani. Sasa wewe usijidhanie namna ambavyo watu wanakuzungumzia. Wewe jaribu kusikiliza vile ndani yako unachokisikia kwa namna ya roho yako, ndicho kitakachokuwa, sio vile wanavyosema watu wengine. Kuna watu watasema wewe hauwezi kufanya biashara ukafanikiwa. Kuna watu wanasema wewe hauwezi ukapata ndoa. Kuna watu wanasema hata ukiolewa hautakaa muda, hauwezi kukaa kwenye muda katika ndoa yako. Wao wanakuwa wanaona hivyo, namna wanavyokuwa wanaona wao, wewe usione vile wanavyoona wengine kwa wanavyokuwa wanakusemesha. Wewe uone sawasawa na unavyosikia ndani kusudi la Mungu. Wakati watu wanasema hautaolewa, wewe unasema nitaolewa mimi na mwanaume ambaye ametoka kwa Bwana na maisha yangu yatastawi. Hata wale walio kwenye ndoa wanaweza kuanguka, lakini mimi nikishaolewa nitakaa sawa kwenye ndoa yangu. Unakuwa na maneno kinywani mwako ya kutengua kauli za maneno ambayo wengine wanasema kuzuia hatima yako isitokee, kwa jina la Yesu. Haleluya. Nadhani hapo tunaweza kuwa tuna pamoja na kuwekea msingi ili uweze kuelewa kile ambacho mimi nazungumza, namna kinaweza kusaidia maisha yako. Lakini Yesu akiwa yuko Misri, ilikuwa ni majira ya ukimbizi. Kuna watu kwenye maisha yao wanakuwa na ukimbizi, atulie eneo moja. Anaweza kuwa kwenye mtaa fulani amepanga nyumba, ghafla anaanza kurogwa, anakosa usingizi, anakosa amani, nyumba anaiacha, anahamia nyumba nyingine, anapanga pale tena, yanatokea mambo maruerue makubwa, anaona, anasikia vitu vinatembea, anasikia, yani inakuwa ni ajabu kabisa, mambo yanamsumbua, anafikiri mimi ni wa kuhamahama. Hapana, usikate tamaa kwenye kuhamahama. Nataka nikutie moyo kwamba inakuwa ni wakati wa ukimbizi, kwa sababu hata Yesu alipata ukimbizi kwa kipindi cha miaka 13. Alitoka kwao akaenda Misri, amekaa miaka 13. Ni miaka ya utumwani, ni miaka ya mateso, ni miaka ya kilio, ni miaka ya kutokujiamini, ni miaka ya kutokujiamulia. Huwezi kupanga kitu chochote, kile unachokipanga wala hakisikiki. Lakini nataka nikueleze kwamba wakati ulipofika ambao Mungu alikuwa amekusudia kwa majira yake sahihi, Biblia inasema malaika akatokea kwenye nchi ya Misri akazungumza na Yusufu pamoja na mama yake, anasema, Bwana, majira ya mtoto sasa ya kutoka kwenye utumwa yamefika, kwa sababu aliyetafuta nafsi ya mtoto kumuua huyo mtu tayari amekwisha kufa. Na mimi najua kuna watu walikuwa wanatafuta maisha yako, walikuwa wanatafuta vita kwenye ndoa yako, wanatafuta vita kwa watoto wako, wanatafuta vita kwenye kazi yako. Kwenye kazi yako pale kuna wakuu wako wa kazi, kwenye cheo pale wanakusumbua. Kila ukitaka kupenya, pengine wengine hata elimu yako inaweza ikawa iko juu yao, lakini kila ukitaka kupenya wanatokea wanakuziba. Kila ukitaka kupenya wanatokea wanakuziba, wanazuia wewe usiwe mahali pale pa neema yako. Lakini nataka nikuonyeshe kwamba kuna saa ambayo Mungu ameiandaa ambayo ni majira yako sahihi. Yule adui yako aliyekuwa amesimama kwa ajili ya kuharibu maisha yako, kuna saa atakufa, atakufa yeye, atatoweka kwenye maisha yako, na wewe utakaa pale Mungu amekusudia uwe, katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa sababu tunamwona mfalme Herode, yeye alikuwa anatafuta nafsi ya mtoto, anatafuta maono yake, anatafuta majira yake ya kiutawala. Alipokuwa yuko Misri kwenye utumwa ule wa makimbio, Biblia inasema Herode akafa. Herode alipokufa, malaika akamtokea akamwambia, sasa aliyetafuta nafsi ya mtoto amekwisha kufa, fanya hima murudi sasa kwenye nchi yenu, amani ipo na shwari ipo. Na mimi nakuombea wewe kwenye ulimwengu wa roho kwamba Mungu kama alikuwa anatazama maisha yako yameparaganyika, umekwama, umeharibikiwa, kuna mahali umejificha, pengine labda kwa ajili ya madeni, kuna watu wameleta matatizo, umekimbia, hata simu yako kuifungua inakuwa ni shida, kila namba inayokupigia unapata mawazo, kuna watu wanakudai, ukiona namba mpya unawaza ni fulani ananipigia, ni kipindi ulikuwa unapita, lakini fanya wanaziona baraka za Mungu. Lakini kile unachokitenda Mungu anainua kwa ajili yako. Naomba unisikie vizuri kwamba kuna wakati unakuwepo hata maisha yako yanakuwa yamekwama, Marafiki wanakutenga. Kuna watu umewasaidia, umewatoa pointi moja kwenda pointi nyingine, leo wameinuliwa, lakini hawawezi kukumbuka, hata simu yako hawawezi kuipokea. Ni mambo yanatokea, ni vipindi, ni misimu. Kuna saa itafika wale waliokusudiwa na Mungu watakurudia, wale ambao hawajakusudiwa watapotea. Huyu bwana alikuwa anafanya kazi serikalini kwa watu wa Kiitalia, alikuwa anafanya kazi kwa wakuu Makaisaria, anafanya kazi, anatawala watu, anaongoza watu, anaongoza majeshi, ana nafasi yake kubwa. Unaona bwana, wakati nafasi yake ni kubwa, ana watu wengi wanaomjia, ana watu wengi wanaomwendea, ana watu wengi wanaotatulia matatizo, lakini ile saa amegeuza mtazamo na muono wake, wanaanza kumtenga. Ni kawaida. Unaweza kuwa ulikuwa unafanya kazi na watu fulani, baada ya kustafu connection zote za wale waliokuwa wanafanya nao kazi zimekwisha. Hata kama ukimpigia simu anajiuliza ataniambia nini, anajiuliza anataka kunieleza kitu gani, kwa sababu yanakuwa ni majira yanapita. Lakini hata kama hiyo hali unaona inakutokea, huo sio mwisho wa maisha yako. Kuna maisha yako yanayotakiwa kuanza tarehe ya leo. Unaponisikia ninaongea na wewe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona yeye akiwa yuko katika nchi ya kwao, anapata matatizo, anapata viboko, anadhihakiwa, anatemewa mata, anavuliwa nguo, anapata dhihaki. Kuna watu wamekuletea aibu, najua. Yaani unaweza kuwa unatazama unafikiri labda imetokeaje, mbona naelezea kama haya maisha. Kuna watu kukuvua nguo anaokuzungumza hapa inaweza kuwa ni kuvuliwa nguo tofauti na kuvuliwa nguo zile za mwili. Umevuliwa nguo za utu wako wa thamani, kila mmoja ukitembea unafikiri kama anaona uchi wako. Hapana. Imekuwepo hiyo ili utengenezwe katika mafuta mengine ya neema ya utukufu wa Mungu aliye hai. Haleluya. Biblia inasema yeye akakamatwa. Sasa haikuishia pale kwenye mapito ya fimbo na vitu vingine, yametokea yote hayo, lakini tunaona Paulo anakamatwa, anawekwa gerezani. Kumbe Mungu anaweka mpango wa majira fulani, kwamba litokea tatizo fulani ili majira ya mtu aweze kutokea, kwa sababu kuna watu wasingeamini namna alivyokuwa ametokea kabla ya wokovu wake. Paulo alikuwa ni katili sana, anaua watu wa Mungu, anafanya vita na makanisa, lakini siku ile ambayo Mungu alikuwa amemkusudia akapita kwenye matatizo na dhiki na shida, akaenda gerezani. Kumbe mule gerezani alimowekwa ndimo Mungu ameweka majibu kwa ajili yake. Biblia inasema wakati wako mule, yeye akafikiri ule muda nilikuwa niko nje hapa, amesema kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kutawanya na kuna wakati wa kukusanya. Wakati ule yeye alikuwa kwenye wakati wa kulia, wakati yuko analia, yuko anapigwa viboko. Alipofika gerezani, moyo wake unaanza kuzungumza, saa hii sasa si ya kulia, ni saa ya kumuinua Mungu ambaye wewe unamtumikia, ambaye wewe unamcha, ambaye wewe unamwamini, ayakumbuke maisha yako tena akuinue. Nataka nikwambie mimi kwamba wakati huu unaonisikiliza mimi ni wakati ambao unaweza kuwa kwenye mawazo tena, unaweza kuwa kwenye majonzi makubwa, uko kwenye msongo, unakumbuka watu waliokuumiza. Hii sio saa ya kukumbuka hayo. Nataka leo uinuke tena, upige kifua chako useme mimi nimeamka tena, ninakwenda katika hatua nyingine tofauti na hii hatua ambayo nilikuwepo nateseka, kwa sababu neema ya Mungu ikishashuka inaweza kugeuza mahali ambako hakuna tumaini likaonekana tumaini. Neema ya Mungu ikishasimama inaweza kugeuza sehemu ya machozi ikawa furaha. Sehemu ya utukufu wa Mungu ikishasimama inaweza kugeuza maswali yakawa majibu. Anaweza Mungu akugeuza mtu aliyekataliwa akawa mtu aliyekubalika, akafanya mtu aliyekuwa anatawaliwa kuwatawala wengine. Ni mambo ya kawaida. Nataka leo jipige kifua, uamke tena, useme ninakwenda mahali ambako Mungu anakusudia niende kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo naomba uelewe vizuri kwamba Mungu wetu tunayemtumikia sisi anaweza kuyaleta majira fulani magumu kwenye maisha yako, ukafikiri Mungu ameniacha. Mungu hajakuacha. Kuna watu anawatengeneza katika hali ya mapito yako kutokea kuleta ushuhuda wa kwamba Mungu bado anaishi. Kuna watu saa hii hawajui kama Mungu anaishi, hawajui kama Mungu ana matendo makubwa, wanafikiri Mungu alitenda nyakati fulani tu imekwisha. Hapana. Uwezo aliokuja nao Yesu Kristo ulionekana kwa mitume wake, mpaka sasa nguvu yake inaonekana. Lakini wakati wale wako gerezani, Paulo pamoja na Sila wamedhihakiwa, wamepigwa viboko, wametemewa mate, wamevuliwa nguo. Hayo ni mambo yametokea, ni wakati fulani ambao kwao ilikuwa ni kilio. Walipofika ndani ya gereza, Biblia inasema wakapata ndani ya mioyo yao ibada, wakapata ndani ya mioyo yao kumtumikia Mungu, wakapata ndani ya mioyo yao kumwadhimisha Bwana. Mimi nasema wakaanza kumsifu Bwana kwa nyimbo za kumtukuza. Mimi nasema ikatokea nguvu ya tetemeko. Tetemeko likatikisa jengo lote la gereza, misingi yake yote ikatikisika, milango yote ikatikisika, vikomeo vikakatika, makomeo yote yakavunjika. Kwa hiyo unaona, kwanza katika habari ya vifungo alivyokuwa navyo Paulo, Pamoja na Sila. Ilikuwa ni majira apigwe, ni majira ateseke, ni majira afungwe. Unaona, yani ni wakati tu ulikuwa unapita. Lakini baada ya pale, Biblia inasema wale waliokuwa wamemweka ndani wamemsimamia ili asije akatoka gerezani. Wao wakataka kujidhuru baada ya ile nguvu Mungu kutenda. Minyororo yote ikaregea mikononi mwake, minyororo ikaregea kwenye mikono yake. Kuna vitu vimekufunga kwenye ulimwengu wa roho. Unaweza kuwa unaona uko kwenye nyumba yako nzuri pale, lakini kumbe uko kwenye gereza. Uko kwenye gereza la uchumi. Unaona uko pale nyumbani kwako umetulia, kumbe uko kwenye gereza la kuuguza watoto. Ni magereza hayo yamekuweka. Uko hapo umetulia, kumbe uko kwenye gereza la watu kukataa. Una gereza la watu kusema vibaya. Mpaka unajiuliza hivi, mimi kweli nyota yangu ni ipi sasa? Kibali changu ni kipi sasa? Maisha yangu yataishia wapi? Mbona kila mmoja anayetoka kwenye maisha yangu anakuwa ni wa kuniumiza? Hata hakuna chochote ambacho kinakuwa ni baraka kwangu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajiuliza maswali mengi sana. Unasema itakuwaje sasa? Lakini nataka nikwambie kwamba mambo hayo yasikutishe wala yasikuogopeshe, kwa sababu Mungu anataka kufanya jambo jipya kwa ajili yako. Mungu anataka kufanya jambo jipya kwa ajili ya maisha yako. Mungu anataka kufanya jambo jipya kwa ajili ya ndoa yako. Mungu anataka kufanya jambo jipya kwa ajili ya uchumba wako. Mungu anataka kufanya jambo jipya kwa ajili ya uzao wako. Unaweza kuwa uko hapo unataka hata kuiacha ndoa ukimbie. Unasema mimi nimekaa kwenye ndoa miaka 10 sijazaa mtoto, mimba sipati, nimepima kwa madaktari wamenielezea kwamba niko vizuri, mume wangu yuko nomo, mimi niko nomo, lakini siconceive ujauzito. Unaweza kuwa unahisi hivyo, lakini nataka nikuonyeshe kwamba hata kama wewe umekaa miaka 20 kwenye ndoa yako hujazaa, na kutia moyo, ilikuwa ni majira unapita, majira yako ya kupata mtoto sasa yamefika kwa jina la Yesu. Majira yako ya kuongezeka yamefika. Kama hata ulifilisika, kuna mtu anaweza kuwa ulifilisika, ulikuwa na maisha fulani, una vitu vyote, una nyumba yako nzuri, una magari, una biashara, una miradi, lakini yote imeisha. Unasema mimi nijiue kwa sababu maisha yangu yamekwisha, sintainuka tena. Nataka nikutie moyo, utainuka tena kwa jina la Yesu, wala hautakufa ukiwa masikini tena. Mungu atakuinua tena. Yametokea hayo ili umjue Mungu na usimame tena katika utukufu wake kwa jina la Yesu ali hai. Kwa sasa, wakati unapokuwa unapitia tatizo, unapokuwa unapitia pengine majaribu, na kusihi mimi usifanye haraka kuondoka kwenye wakati unaopitia, kwa sababu wakati unaokuwa unaupitia unakuwa umebeba habari ya baraka yako. Usifanye haraka kuondoka. Mungu anayejua majira yako anaweza kusimama akaenda na wewe na akakutoa kwenye hiyo hali. Kwa sababu anasema kwenye kitabu kile cha Isaya 43 mstari wa kwanza, anasema usiogope, mimi nimekuhuru kwa Yakobo. Ngoja nikusomee hapo uweze kuona haya mambo. Kitabu cha Isaya 43. Isaya 43, utaona hapa kuna mambo makubwa Mungu anazungumza kwa ajili yako. Kitabu cha Isaya ile sura ya 43 na mstari wake wa kwanza. Anasema, lakini sasa Bwana aliyekuumba Israeli asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Unaona? Yaani Mungu amekuita kwa jina lake, amekukomboa. Unaona? Amekufanya kuwa mwanae, amekufanya kuwa taifa lake. Mungu amekufanya kuwa mwakilishi wake duniani. Unaona? Lakini mambo magumu yanaweza kutokea na umeitwa na Mungu. Unaweza ukapitia matatizo na Mungu amekuita. Unaweza ukapitia shida na dhiki na bado Mungu amekuita. Anamwambia, anasema wewe u wangu, na mimi ndo nimekuumba, na mimi ndo nimekuita. Na pale ulipo wewe umewekwa sehemu yoyote ulipo, yani unapotazama popote pale katika mtandao wako wa kijamii hapo utakuwa unanielewa ninachokizungumza na utakuwa shahidi mwaminifu kati ya ninayosema. Kuna mahali ulipo mpaka unawaza kwamba Mungu hajanikusudia niwepo hapa. Hapana. Mungu ndiye amekuumba wewe. Mungu ndiye amekufanya uwe mwanadamu wewe kwa sura yako hiyo. Wazazi ulionao wale wanaokusumbua, yeye ndiye amefanya iwe hivyo. Lakini liko jambo ambalo lipo katikati ya mambo hayo. Anasema sasa kwenye mstari wa pili anasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe, na katika mito nitakuwa pamoja, haitakugarikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimetoa Misri kwa naseba kwa ajili yako. Unaona, huyu ni Mungu anazungumza kwa habari ya wana wa Israeli, kwa habari ya Yakobo na wanaye.
Kwamba nyinyi mjue kwamba magumu unaweza kuyapata, unaweza kuona mambo yanakutokea kwenye maisha, yanakuchoma kama moto, moyo unawaka, nafsi inawaka, yani mpaka unajua sema, jamani, itakuwaje hapa sasa? Mbona naona shida kubwa, naona tabu, naona mateso. Hayo mambo Mungu anakuwa yuko pamoja, anasema unapopita kwenye maji mengi hautagharika, na kuwa pamoja na wewe. Utakapokuja moto, moto hautakuteketeza, maana nitakuwa pamoja na wewe. Itakapokuja miali ya moto haitakuunguza, maana nitakuwa pamoja. Kwa hiyo kila hali yoyote unayopitia kwenye maisha yako, usifikiri Mungu hayuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe. Endelea kumwamini na uendelee kumtumainia, liko jambo atakufanyia kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaona sasa, na kwamba usifanye haraka. Na mara nyingi kuna watu wengi wanapenda kumtangulia Mungu. Unafanya mambo unamtangulia Mungu. Mungu si wa kutangulia. Inabidi Mungu wewe ukae nyuma ya Mungu, Mungu awe mbele yako. Mungu alisema na Musa anasema wewe unatakiwa, mimi nitakuwa mbele yako, nitaonekana mbele yako na utaona Mungu aliyosema aliyatekeleza. Mungu anapokuahidi kuwa pamoja na wewe, anachokuwa anasema ni hakika na ni kweli, lakini watu wengi hawajui majira, wanamtangulia Mungu. Mungu hawaendi naye. Usipende kumtangulia Mungu katika shughuli zako. Acha yeye akutangulie, asafishe njia ili wewe uende salama. Unaona, watu wengi wanakwenda bila hawamtangulii Mungu, I mean, wanamtangulia Mungu, Mungu anakuwa nyuma, wao wako mbele. Wakati wao wanakokwenda wakujui, anayejua ni Mungu anakokwenda. Huwezi kuwa kwenye, ukiwa unakwenda sehemu fulani, safari usiyojua unakokwenda, unamwacha mwenyeji wako anakuwa mbele ili akuongoze usijikwae au usipotee. Kuna gharama ambazo utakuja kulipa za kupotea njia. Sasa Mungu yeye ndiye mwenyeji wa maisha yako, kwa sababu maisha yako yamechora kwenye kiganja, anasema nimewachora kwenye vitanga vya mikono yangu. Ni hakika kabisa Mungu amechora kwenye vitanga vya mikono yake. Na kama ametuchora kwenye vitanga vya mikono yetu, yeye anajua tunakokwenda. Sisi wanadamu wengi tunakuwa hatujui, kwa sababu sio kila mmoja ana uwezo wa kuona kama Nabii Pontian. Hapana, wengine hawana uwezo wa kuona, wengine wanaweza kuona katika habari ya ndoto wakaona maono, lakini hata wasijue kile Mungu anachokimaanisha na anachokizungumza. Wakati huo wanaweza kufanya vile wanavyojisikia, wakaacha njia za maono yale Mungu amewapa, watakuja kuhangaika na kusumbuka. Nataka leo uelewe kwamba Mungu yeye anajua unakokwenda, ila wewe mwanadamu haujui unakokwenda. Bwana asifiwe sana. Wewe haujui unakokwenda, lakini Mungu anajua unakokwenda. Kama Mungu anajua unakokwenda, wewe ukubali kukaa nyuma yake akuelekeze, akuongoze. Wengi wanakwenda wenyewe, hawaendi na Mungu, wanapishana majira yake. Kwa sababu mtu anasema mimi nataka niende sehemu fulani, nianze kufanya biashara, nifanye kazi, kumbe sio wakati wake, amemwacha Mungu, anaenda kufanya biashara peke yake. Anafika kula, anaharibikiwa, mtaji unakufa, watu wanamkataa, anarudi analia na nguo zimeshaharibika, zimechanika, anasema Mungu ameniacha bwana. Mungu hajakuacha wewe, ndiye ulienda kabla ya wakati wako, majira yako yalikuwa sio hayo, ulimwacha Mungu. Naomba ukae nyuma, Mungu akae mbele, akutangulie na mambo yako yatakuwa sawa sawa. Kwa sababu wanadamu wana tabia ya kupambana na wanadamu, lakini Mungu anazo nguvu za kuwashinda wanadamu. Kwa Mungu akiwa mbele yako, wewe uko nyuma yake, kila atakayekuja kupambana na wewe, Mungu akiwa mbele, Mungu atasimama kupambana na aliye mbele yako, alafu wewe utaendelea vizuri katika safari yako, utaendelea vizuri katika maono yako, utaendelea vizuri katika wakati wako, utaendelea vizuri katika majira yako, na hakuna chochote kitakachotokea ujikwae, na utauona mkono wa Bwana katika. Kwa kuna faida za kwenda mbele ya Mungu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Lakini ujue kabisa shetani ana kawaida ya kutoka kwenye maisha ya watu na kuhangaisha, na shetani ana tabia ya kutaka kupanda, anatoka chini anataka apande kutoka juu. Nataka leo ufahamu kwamba popote pale unapokuwa uko hapa, unaona kuna namna ya mambo ya ibada na vitu vingine wanafanya watu kutokea chini, mara ufanyeje. Na hayo mambo si ya ibada, si ya Mungu. Shetani yuko chini kuzimu kule, kwa hiyo anatoka chini anapanda, lakini wana wa Mungu wana kawaida ya kutokea juu na kupokea neema. Upako wa Mungu unatoka juu, neema ya Mungu inatoka juu, na mambo yote yanakuwa yako vizuri. Sasa unaona shetani yeye anatoka chini, Yesu anatoka juu. Yesu anatoka juu kushuka chini, lakini shetani anatoka chini, anataka aende juu, anajipandisha, na jambo hilo linasababisha maji ya watu kuharibika. Watu wengi hawana ibada kwa ajili ya Mungu, hawana ibada kwa ajili ya Yesu, hawana ibada kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, hawana, kwa sababu shetani anataka ibada. Shetani hajawahi kuja kwa mtu, hata kama kuna watu wengi wanamiliki za giza, wana utawala na ufalme wa giza, lakini kinachotafutwa ni ibada, wamwabudu shetani, wamche shetani. Ndani ya kumcha shetani kuna majira yao yanakataa, yanafungwa, na unaona haya mambo yanakuwa ni magumu sana. Maisha yanaharibika, mapito yanakuwa ni mengi, Tabu zinakuwa ni nyingi, dhiki zinakuwa ni nyingi, shida zinakuwa ni nyingi, na watu wasijue kwamba kuna mambo wanapitia ambayo ni magumu sana kwenye maisha yao. Sasa nataka leo nikufahamishe kwamba kuna jambo ambalo Mungu amekusudia kulifanya kwa ajili yako, kukupa majira sahihi ambayo yamebeba dhima ya baraka yako. Uyashike maneno haya vizuri na kuelezea na nachokuelewesha kwamba inawezekana Mungu anaweza kukuinua tena. Unaumwa ukapata uzima na uponyaji. Ulikuwa unahangaika na watoto wako wanachanganyikiwa, unaona watoto wanaugua magonjwa ya ajabu, wanapata milipuko ya magonjwa, wengine wanaugua magonjwa ya bawasiri, wengine wanaugua magonjwa ya kansa, wengine ukimwi. Hata ukijipima unajiuliza, mbona sijai kufanya zinaa, ukimwi nimeutoa wapi? Kuna mapepo yanaweza kurushwa kwako yakaingiza magonjwa. Unapima ni kansa, unaugua sukari, unaugua pressure. Kila vipimo vikija unapima unaona kama uko normal. Ukirudi nyumbani ni serious, una kakipimo kako kwenye mkoba kila siku unaenda nako. Una kakipimo kwenye begi kila unapokanyaga unapima sukari, unapima pressure. Kumbe ni majira shetani amekuletea ya magonjwa, lakini leo Mungu naomba kuponye kwa jina la Yesu aliye hai. Nataka nikupeleke tena nikuonyeshe habari za majira. Mtu mmoja anaitwa Daudi. Kitabu chake cha Samueli wa kwanza. Nenda nami pale uone. Ulipotulia pale unakwenda unaona kwenye kitabu cha Samueli ile wa kwanza sura yake ya 18. Kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 18 utaona pale kuna mambo makubwa Mungu anazungumza na nafsi yako. Kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 18 na ule mstari wake wa 6 mpaka wa 9 nitasoma. Bila sema hivi: hata ikawa walipokuwa wakienda hapo, Daudi aliporudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli. Wakatoka na matari na shangwe na vinanda, nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza wakasema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu yake. Basi Sauli akaghadhabika sana na maneno haya yakamchukiza, akasema, wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu, kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme? Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanakupenda kwa sababu hawajajua wewe ni nani. Kuna watu wanakushadadia, wanakushangilia kwa sababu hawajajua wewe ni nani. Kuna watu wanakupigia simu kwa sababu hawajajua wewe ni nani. Kuna watu wanakutembelea nyumbani kwako pale hawajajua wewe ni nani. Kuna watu wanakuja mpaka kazini kwako unazungumza nao hawajajua wewe ni nani. Siku wakijua, nataka nikuhakikishie kuna mambo yatatokea ya vita. Lakini vita itakapotokea haimaanishi na kumaliza. Vita inatokea ikupeleke kwenye kusudi la Mungu. Hapa tunaona mtu mmoja alikuwa kwenye majira yake. Daudi huyu akutokea ghafla eti ameenda kupigana na Mfilisti, hapana. Kuna wakati ambao aliondolewa kwenye nyumba ya baba yake ambaye ni baba yake Yese. Akapelekwa porini, akawa ni mchunga ng'ombe, ni mchunga kondoo, ni mchunga mbuzi za baba yake. Ndugu zake wengine wamekwenda huko wamesoma, wengine ni majeshi, wengine ni maskari, wako vizuri. Yeye hapana. Lakini ndani yao yeye ndiye amebeba kusudi la familia. Yeye amebeba neema na utukufu mkubwa. Ukiangalia watu kwenye familia fulani waliodharaulika dharaulika, usiwaangalie hivyo. Mtu anayedharaulika sehemu yoyote ile ndiye amebeba neema ya utukufu wa Mungu na ndiye amebeba sura ya uhakikisho wa Mungu. Daudi akawa kwenye machunga ya kondoo za baba yake kule porini, akawa anakutana na visa vikubwa, anakutana na mateso makubwa. Ni wakati pale pale angetoka awe mfalme? Hapana, alikuwa kwenye machunga ya kondoo, analisha kondoo, ananywesha maji kule, anakutana na vita, vita ya za simba, anapambana simba, anakutana na vita, anapambana na dubu na wanyama wakali, anapambana na chui zinataka kumuua. Hizo ni vita, lakini wakati ambao ulikuwa umekubaliwa yeye awe kule ajifunze. Kwa nini yeye alipelekwa katika vita ya porini au kujaribiwa porini? Kwa sababu Mungu alijua kuinuka kwa Daudi kutakuwa kunataka ile vita aliyokutana nayo porini ionekane kumpandisha kwenye ngazi ya daraja la maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, Daudi anakaa porini. Siku moja inatokea sasa kule kwa mfalme Sauli, roho yake inaanza kutamani kutabiri, kupandisha roho ili aweze kuzungumza na watu, maana ilifika mahali roho wa Mungu hawezi kupanda yeye mwenyewe. Kuna sheria za Mungu alizikosea yamkini, kuna utaratibu wa Mungu alikosea yamkini, Kuna mipango ya Mungu alikusema yamkini yeye akaamua basi, wacha mimi basi nitoke hapa niende pale ambako najisikia mnitie mtu anayeweza kupiga mimi vinubi, ananipigia. Kwa hiyo Daudi akatoka kwenye machunga ya kondoo akaja kwa mfalme kupiga vinubi. Jaribu kufikiria, huyo ni mfalme ambaye ameshawekwa wakfu, ameshapakwa mafuta, lakini yuko chini anaendelea kutumikia ule wakati, yale majira, ili aweze kujua kwa nini Mungu anamuondoa kwenye nyumba yake Yese, anamleta kwenye uso wa mfalme. Kuna mambo mengi ya kifalme yaliyokuwa kwenye nyumba ya nani? Kwenye nyumba ya Sauli, ambayo Daudi asingefika anayaparamia kuyajua. Kwa hiyo Mungu anampa kipindi cha majira ya kukaa kwenye ufalme, ajue mienendo ya utawala wa kifalme, ajue mambo ya sheria za kifalme, namna wanavyotenda kazi, namna wanavyofanya majukumu yao, ili ijulikane Mungu anayekuwa anaishi kwenye maisha ya wanadamu ana jambo jipya kwa ajili yake. Unaona, anamleta pale, anatulia, anaanza kupiga vinubi, anapiga vinubi, anapiga vinubi, anapiga vinubi, anapiga vinubi. Ni majira. Lakini Daudi alikuwa si wa kupiga vinubi. Wala hatujaona Biblia inatuambia kwamba akaenda kwa mtu akajifunza vinubi. Hajajifunza vinubi. Yeye hajajifunza vinubi. Hakujifunza vinubi yeye. Lakini ni namna gani alijua? Tunafahamu labda ni talanta Mungu alikuwa ameweka ndani yake. Kwa hiyo yeye akaa anaweza kupiga vinubi. Sauti yake anakuja pale anapiga. Daudi anapiga vinubi, Sauli anacheka, Sauli anafurahi, anaanza kutabiri. Saa ilipofika ya yeye ya majira yake. Kuna majira ya mtu ambaye alikuwa ameshikiliwa, kuna majira ya mtu ambaye alikuwa amekamatwa, kuna majira ya mtu ambaye alikuwa amezuiliwa. Nataka nikwambie, saa yake inapofika ya majira yako ya kuinuka, hata kama ni nani asimama azuie hayo majira kutokutokea, hawezi kabisa kuyazuia majira yako. Lazima Mungu wetu aliye hai atapambana na huyo adui, amzuie kupambana na majira yako, na atamfanya ashuke chini na aanguke na asiamke kwa jina la Yesu aliye hai. Pale uliposema haleluya na useme amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama Bwana Yesu asifiwe sana, lakini jaribu kuona. Yeye anasema akiwa pale kwa mfalme Sauli, ikatokea vita. Vita inatokea ya Wafilisti pamoja na Waisraeli. Unaweza usielewe sana. Inakuja kupambana katika taifa la Benyamini. Wanapambana na ule ufalme. Biblia inasema wakaja majeshi yenye. Kuna mambo yanatokea katikati ya watu wengine, ili wewe unachokielewa ukizungumze kiwe daraja la kwenda kwenye baraka zako. Bwana Yesu asifiwe pale ulipo unaniona na unaponitazama. Haleluya. Yeye akawa anajisikia vizuri, anasikia raha, anasema mimi ninachoona, wacha nimnipeke niongee na mfalme. Wafilisti wameamka, wamepiga Waisraeli, wamewadhihaki, wamewatukana, wamewafedhehesha. Daudi akiwa yuko hapo, moyo wake unauma kwa sababu alishawekwa mafuta ya ufalme pamoja na nabii Samueli ameweka mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameweka wakfu, amemweka kwa mfalme. Sasa saa ya ufalme imefika, lakini hakuwekwa mafuta akawa mfalme kesho. Kuna majira alipitia, majira ya kuchunga kondoo, majira ya kuja kwa mfalme kupiga kinubi, majira ya kwenda kwenye vita tena, na yakatokea majira ya kuwa mtawala. Kwa hiyo kila jambo na majira yake na kila jambo na kusudi lake katika mbingu. Lazima usiame hapo unielewe vizuri. Kwa hiyo unaona yeye Daudi anapata shida. Wafilisti wamepiga Waisraeli, wamepiga Benyamini. Akasema hapana, haya mambo hayawezekani. Nataka mimi leo mnipeleke kwa mfalme. Kuna wakati alikuwa yuko kwa mfalme na anajua, lakini aseme. Anajua nikisema mapema itaniletea matatizo. Ametulia, anasubiri eneo, tukio maalum ambayo itamfanya aseme anachokiweza. Nataka uelewe, alikuwa na majira ya kukataliwa na ndugu zake. Ana majira ya kukaa porini anachunga kondoo. Akawa na majira ya kuja kupiga kinubi kwa mfalme Sauli. Lakini ilikuwa hatima yake haizungumzii kuishia pale, ni majira yanampeleka sehemu fulani Mungu ameikusudia. Jambo la ajabu sana. Walifikiri wao ni mpiga kinubi. Na wewe kuna vitu ambavyo vimejificha ndani yako na vijua, watu hawavijui, wanakuona kwa vile unavyovifanya wanafikiri ndivyo ulivyo. Hapana, wewe hauko hivyo kwa wanavyoviona unavifanya. Wewe uko vile ambavyo Mungu ameweka kitu ndani yako kuwa sehemu ya hazina ya kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Maajabu makubwa. Sauli alipoyaona yale mambo ya ajabu, Daudi akayaona mambo ya ajabu. Majeshi wamepigwa, majeshi wameumizwa. Akasema hapana, mnipeleke kwa mfalme. Mtakaponipeleka kwa mfalme niongee naye, anielezee habari ya hii vita. Akaenda pale, akakaa na Sauli, akamwambia mfalme, nisikilize vizuri.
Nimeumia sana rohoni mwangu, nimeona jinsi Wafilisti walivyosimama kupitia Goliati anatukana majeshi ya Bwana. Sasa mimi nataka muniambie, yeye atakayekwenda akapambana naye akamshinda, mtafanyaje? Akasema atakayemshinda atapewa miliki katika taifa hili na utawala katika taifa hili, na atachukua na mke, tampa na mwanamke. Hawajajua ni nani. Unapoulizia vitu fulani ili ujue na ukasema unajua, wanaanza kukuroga, wanaanza kuzuia hatima yako, wanaanza kuzuia ndoto zako, wanafanya vita na wewe kwa sababu wamesikia ndani una kitu cha kuwashinda wao. Lakini hata kama watasimama kwa kiwango gani ili wakushinde, na kuhakikishia hawatakushinda, bali nguvu ya Mungu itakuinua wewe, utakuwa juu ya mamlaka zao, nawe utakuwa na ushindi zaidi yao, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pale uliposema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unaona, akasema naweza kupiga, akasema mimi unayeniona hapa Daudi ninaweza kwenda kupigana na Mfilisti na nikamwangusha. Ni majira, ni majira. Kuna watu unapambana nao unafikiri watakumaliza, amna. Wamekuwepo kwenye hayo majira ya hiyo vita, wamekuwepo kwenye hiyo majira ya hayo makusudi, ili wewe uweze kushinda, uweze kupiga hatua na kuyaona mambo makubwa Mungu anafanya kwa ajili yako. Haleluya. Yeye alipotoka akasema mimi mfalme vita naye. Jambo hili naomba ulishike vizuri kwamba unaweza ukawa sehemu fulani umeajiriwa kazini, pengine serikali au binafsi. Pale ulikoajiriwa unaona kuna mamlaka na uwezo ambao shetani anaweza kuweka ndani ya moyo wa tajiri yako. Anaanza kuweka vita na wewe, anafarakana na wewe, anapigana na wewe, analeta vita na wewe. Kumbe tajiri yako amejua, au mwajiri wako amejua, mkurugenzi wako amejua wewe ni nani. Kwa jinsi hiyo sasa nadhani umejua habari ya majira yako. Majira haya ambayo Mungu ameweka kwa ajili yako ni majira sahihi ya baraka. Usikasahau pale ambako unakuwa unatuona hapa, vipindi vyetu vitakuwa vinawekwa live hapo, vinarushwa, utakuwa unaendelea kufuatilia katika mtandao wetu wa kijamii, katika YouTube, utafuatilia kwenye Instagram, kwenye Facebook, unaandika Uamsho Mpya na Urejesho, utatupata mbashara katika mafundisho yetu mazuri, na utaendelea kuona vipindi vyetu mbalimbali ambavyo vinarushwa hapo, na utamwona Mungu anatenda kazi kwa ajili yako. Sisi tunapatikana kwenye mji wa Mwanza hapa, Kiseke Suma PPF. Kwa hiyo tuko hapa tunamtumikia Mungu vizuri, na ukiwa uko hapo unatusikiliza, Mungu amekuwa akifanya mambo makubwa mengi. Katika saa hii sasa nataka ufuatishe na mimi ili niweze kuomba na wewe kwamba kuna mambo makubwa Mungu aliyotupa katika neema anayafanya. Watu wamekuja hawana watoto kwenye hii madhabahu, Mungu amewapa watoto. Watu wamekuja hawana mitaji kwenye madhabahu hii, Mungu amewapa mitaji. Watu wamekuja hawana afya kwenye madhabahu hii, Mungu amewapa afya. Mungu amerejesha maisha ya watu, amewahuisha tena na kuwapa nguvu tena na vicheko na furaha, sasa wanafurahia. Nina maombi nikuombee wewe leo ambayo yatakufanya kusimama na kustawi na kuendelea kwenye maisha yako. Pale ulipo utulie, niombe na wewe kwa ajili ya somo hili, na Mungu avuvie uwezo kwa neema yako. Pale unatazama kwenye YouTube, unatazama pale kwenye Facebook, unatazama pale kwenye Instagram, iko neema Mungu ameweka katika neno lake la uzima, na iko neema Mungu ameweka katika maisha ya mtumishi wake. Niko hapa mimi nimepewa neema. Watu wengi walikuwa hawajiwezi, lakini leo wamejiweza. Kwa hiyo unaweza ukafuatisha namna hii ukashangaa, uko muujiza Mungu anautenda kwenye maisha yako. Ziko ishara Mungu anatenda kwenye maisha yako. Yako matendo yako Mungu anatenda kwenye maisha yako. Fuata na mimi sasa niombe. Pale ulipo useme, Bwana Yesu, leo nimekusikia unasema na mimi kwa habari ya majira. Pengine ni majira yalikuwa ni ya taabu, yalikuwa ni majira ya njaa, yalikuwa ni majira ya shida, yalikuwa ni majira ya madeni, yalikuwa ni majira ya magonjwa, yalikuwa ni majira ya kukataliwa, yalikuwa ni majira ya kuachwa. Lakini yako majira sasa ambayo nimeanza nayo leo ya kwenda kwenye ustawi na utele wa maisha yangu. Majira ambayo yalikuwa yanaonekana kwangu kuwa si wa thamani, umeyageuza yamekuwa ni majira ya thamani. Kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, Yesu, leo umenisaidia na nitakuwa sawa na majira yangu ulioniweka. Kama alivyokuwa mwanao Daudi anafanya majira ya kuteseka na kupita vipindi mbalimbali, kama Yesu alivyokuwa ni mfalme lakini yuko kwenye majira ya ukimbizi. Wewe leo iko neema ambayo Mungu ameiweka kwa ajili yako kukupa uwezo mwingine tena. Baada ya hapo sasa nataka nikutamkie neno la baraka litakalo kufanya wewe ustawi kwa jina la Yesu aliye hai. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, Wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba mtazame huyo mama, huyo baba, huyo binti, huyo kijana ambaye amefuatana nami katika fundisho hili la Uyajue Majira Yako. Ninajua kuna mambo mengi yalitokea kwenye maisha yake, hata sasa amejikatia tamaa, hata sasa amevunjika moyo, hata sasa moyo wake unauma, liko shina la uchungu limepandwa ndani yake, moyo unauma. Lakini leo umenipa neema kuyaweka majira mengine. Natabiri kama nabii kwamba yale mateso yaliyokuwa yanamtesa kuanzia leo yaondolewe, aione amani na furaha kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni lungu letu unayepambana kupigana kila mmoja asimame mbele zetu. Bwana, achilia uwezo sasa. Watu wamekosa amani katika ndoa, majira yao yamekuwa ni ya kuteseka, ni majira ya kulia. Wengine wametengana hata kwenye vyumba vyao, vitanda wameviacha, wameachana, wako mbali, mawazo hawapatani, hata mawasiliano yao yamekwama. Lakini leo umeinua majira mapya kwa ajili yao. Baba, ninaomba uwape neema na furaha na baraka. Natabiri juu ya mtu ambaye hana uzao apate uzao. Natabiri juu ya mtu ambaye hana mtaji apate mtaji. Natabiri juu ya mtu ambaye hana biashara apate biashara. Natabiri juu ya mtu ambaye hana kazi apate kazi. Umeandika nyaraka zako muda mrefu, umekuwa kwenye majira ya kuandika barua, unafanya interview upate kazi, lakini sasa ni saa yako ya kwenda kupata kazi kwa jina la Yesu aliye hai. Neema ya Mungu wetu ikufunike pale ulipo. Kama uliandika barua yako umepeleka kwenye ofisi fulani, unasubiri uitwe ili ufanye interview, hawajakuita. Ni saa yako sasa ya majira ya kuitwa, ukafanye interview na uunganishwe kwenye kazi na uanze kustawi kwa jina la Yesu. Ni uchumba wako kila ukipata unaharibika. Haya ni majira yako ya kuipata ndoa. Nimekuombea leo na kutamkia baraka za Isaka na Yakobo na Ibrahimu zikupate wewe pale ulipo, na uone mkono wa Mungu wetu ali hai. Baraka za Yesu Kristo, baraka za uumbaji wa mbingu ziwe pamoja na wewe. Mungu akuinue, Mungu akutukuze kwa utukufu wa jina lake. Asante Yesu ni Bwana, kwa neema yako umetenda. Amen. Amen.